Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, mara baada ya dakika 90 kutamatika hapa katika dimba la New Amaan Complex, Young Africans wamefanikiwa kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wameibuka kidedea na ushindi wa magoli 6, akiwemo Clatous Chota Chama amezitikisa nyavu za mlinda mlango wa CBE kwa maana ya Commercial Bank of Ethiopia. Nikukumbushe tu tuko hapa Zanzibari, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Niko na mdau wa soka, mwanachama wa Yanga, lakini pia shabiki kindakindaki wa Yanga, Movich. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari?
Alhamdulillah.
Mbona sauti kaa imekauka ndugu yangu?
Unajua nimetafuna sana karafuu.
Karafuu kweli au ushindi?
Karafuu, kwa hiyo najitengeneza. Unajua Zanzibar kwa sisi ambao tunakaribia kuoa ni sehemu ambayo ukija lazima ujiandae kwa sababu utapata pweza.
Unakaribia kuoa.
Yes, utapata pweza vizuri, utaogeshwa kwenye maji ya karafuu, kwa una enjoy. Kwa hiyo ndicho ambacho wanayanga tumekuja kukiona na tumefurahi. Haya mengine haya ni kawaida yetu.
Sawa sawa. Movich, mimi nataka uniambie namna ambavyo umeutazama mchezo. Unaona kabisa zile sajili za injinia zimeanza kulipa?
Why not? Yani unajua sisi Yanga kwa msimu uliopita na msimu huu ni namna ambavyo tunazidi kuongeza. Yaani watu walikuwa wanambeza, why mmemleta Chama? Haingii kwenye mfumo. Si imekuwaje? Sasa hivi wameanza kuelewa. Yaani Chama ni mchezaji wa kimataifa katika mechi za kufuzu ama kuingia stage nyingine. Hapo sasa ndo namleta Clatous Chota Chama.
Chota Chama. Kwa hiyo kwenye ligi Chama kavuka.
Kwenye ligi kule wapo wengine watamsaidia, ila sasa umeona tushaingia makundi, kuna kufuzu na kuingia, tushaingia makundi. Tunaenda katika kuitafuta robo.
Robo.
Sasa Clatous Chota Chama anaenda kukifanya hiki, akimaliza anaambiwa kaa pembeni, kazi yako imeisha. Tunaenda kuitafuta nusu, tunaenda kuitafuta finali. Kwa hiyo tumeongeza ubora kwa maana ambayo kwa wanamichezo na watu ambao wanafuatilia mpira wameona, yani kuna muda Aziz Ki amepunguziwa majukumu, kuna muda Pacome anapunguziwa majukumu, akiingia anaingia na gia kubwa. Yani CB walijitahidi kujizuia, lakini mwisho wa siku akasema hatuwawezi, acha tu matokeo ya uwekezaji halisi wa mpira wa miguu uweze kuonekana. Naenda kwenye swali lako la kusema kwamba injinia amesajili usajili mzuri sana. Sio tu Chama, Duke Abuya ambaye amefunga goli zuri sana, lakini wa kumuongeza Aziz Ki mkataba wa mwaka mmoja ndicho ambacho ameenda kuonyesha kwa wanayanga. Kwa hiyo mwanayanga yote sasa hivi anatembea kifua mbele.
Sawa, lakini Movich, tumeishuhudia Young Africans kipindi cha kwanza mara nyingi ama mara kadhaa imekuwa haipati matokeo mazuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili magoli yanakuwa mengi sana. Kiufundi imekaaje?
Hiyo ni duniani kote. Ni mara chache sana timu kushinda magoli mengi kipindi cha kwanza. Yaani duniani kote. Kipindi cha kwanza inaweza katokaga hata bila bila, lakini kipindi cha pili mtu akafungwa goli nyingi. Hiyo tu sio kwa Yanga, yani kwa timu zote duniani unaweza kuona yani kwamba Chelsea alishawahi kufungwaga goli 4 kipindi cha kwanza itoka bila bila, kipindi cha pili kafungwa goli Manchester United, yani matokeo kwa sababu kipindi cha kwanza kila timu inaingia katika mfumo wa kumsoma mwenzie, yani huwezi tu kukurupuka kwamba ngoja nikashambulie. Hapana, lazima utakaa chini, utaangalia mwenzangu anafanyaje, upande gani uko vizuri. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili unapoingia utasema kwamba bwana sasa naenda kushambulia na mimi. Pale ambapo unapoenda kutoa space kwa watu, watu wanaenda kukuadhibu. Ndicho ambacho kinatokea Yanga kipindi cha kwanza. Timu ambazo wanakutana nazo nyingi ukifuatilia wanakaa nyuma ya mpira, yani hawatoi zile nafasi, wanaenda wanakaba tatu watatu, lakini zile space za kushambulia, kwa sababu msingi wa Yanga ni kushambulia katika zile wings, lakini unamkuta Pacome, unamkuta Azizi, unamkuta Chama. Sasa kama watu wao wanaenda, lakini wanakuwa na watu wengi, wanatengeneza nafasi, hawezi kupata matokeo mengi. Lakini kipindi cha pili ukisema bwana na sisi twendeni tukatafute matokeo, ina maana unatoa idadi ya wachezaji wako nyuma, unaongeza gap, mwisho wa siku utaadhibiwa tu.
Bwana Movich, Young Africans mpaka sasa hivi kwenye michuano hii ya CAF Champions League na magoli 17. Niko sahihi?
Ya, uko sahihi.
Sawa, unaiona wapi Young Africans katika michuano hii ya CAF Champions League?
Tuta 18?
17. 17.
Okay, sawa. Tutafunga magoli mengi, lakini pia hii chachu ni kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi bwana mama kuweka lile goli lina maana kubwa sana. Yaani tutakula zile hela, na niombe tu mama, kama itakupendeza, Kama uweke fungu na sisi mashabiki ambao tunatoka mbali, sio tu kwenda tu uwanjani, tunatoka mbali kwa gharama zetu, tunakuja kuifuata burudani, lakini pia tunakuja kutoa hamasa kwa mashabiki wenzetu.
Kama itampendeza.
Kuwe na fungu yani bwana la mashabiki kwamba jamani hawa mashabiki, so hatuwezi kutosha watu wote, lakini kwa sababu tayari tuna group ambalo linafanya vizuri, Yanga Influencers kutoka makao makuu. Mama bwana, unatia chochote kitu mule kwa ajili ya kutupa hamasa.
Ilo fungu la mashabiki liwe kwa Yanga au na upande wa pili?
Kwani upande wa pili wako wapi?
Shirikisho na kesho anacheza na Al Ahli Tripoli.
Unajua rais wa CAF aliulizwa, nasikia kuna vita, akasema vita gani? Kuna vita, kuna timu imecheza imelalamika. Haelewi, yani rais wa CAF haelewi kama kuna mashindano gani. Yani hiyo ni aibu. Yani si tu kwa taifa lakini ni aibu kwa vilabu ambavyo vinashiriki kule. Yani unajua,
lakini mlipita kule. Movich, mlitokea kule.
Ngoja nikwambie, mtoto akijifunza kutembea anaanza kutambaa, anashikilia anaanguka. Akianza kutembea anaenda. Lakini ukimwona mtu katembea afu anakuja kuanguka, afu anaanza kutambaa, unajua kuna ulakini. Yaani wewe ukimwona yeza ni mgonjwa, labda ni mzee sana, hawezi, nguvu zimeisha, au mlevi. Katika hao matatu.
Kwa hiyo ngoja kwanza, kiufupi tu, wewe mtani wako unamweka kwenye kundi gani?
Mlevi.
Mlevi. Mlevi.
Kwa sababu sio mzee. Mlevi, kwa sababu mlevi ndo akitembea akilewa anatambaa, yani kwamba afiki. Kwa hiyo si niwaambie tu tuna mechi tarehe 25 dhidi ya nafikiri tunacheza na Prison.
Ken
Ken Gold, yes, Ken Gold. Mbeya. Tunatoka hapa tunajiandaa, tunarudi Dar es Salaam, tunaenda Mbeya. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo, hamasa zinaendelea, tuendelee kuisupport timu yetu. Yanga ndo club pekee ambayo inacheza michuano mikubwa. Hii michuano mingine tuiache tu kwa sababu kesho siku ya Jumapili ni siku ya ibada, hamna shughuli nyingine.
Shukrani Movich.